Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nitoe rai kwa wananchi wetu kwamba serikali imesikia concerns hizo zote na tayari tumeendelea kuzifanyia kazi concerns hizo, na vile vile viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaitisha kikao ambacho kitafanyika nadhani kesho kwa ajili ya kuendelea kupitia masuala haya haya. Lakini tayari Mheshimiwa Rais naye alishaguswa na jambo hili, amesikia maoni ya Watanzania wote, na yeye alishatolea maelekezo kwamba tuyafanyie kazi haya mambo ambayo wananchi wanayatoa. Nitoe rai kwa wananchi kuwa watulivu kwenye jambo hili. Tutaendelea kuelezea na kutoa ufafanuzi kwenye kila maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi, na tutachukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua ili ujenzi wa taifa letu uweze kuendelea kama ambavyo wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya ujenzi wa taifa letu kwa ajili ya kuletea maendeleo nchi yetu. Kwa maneno hayo nitoe rai wale ambao wana nia mbaya, ambao mara zote wanapenda kupotosha au kubadili dhana au kubadili maana halisi ya jambo ambavyo lilikuwa limekusudiwa, wasifanye hivyo, wasifanye kubadili maana halisi ya mambo ambayo yana maslahi mapana kwa taifa letu. Mambo ambayo ni ya kisheria, sheria za nchi zinatakiwa ziheshimiwe, lakini mambo ambayo ni ya kikanuni na mambo ambayo yanahitaji uelimishaji tutaendelea kufafanua, lakini yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, ni waahidi wa Tanzania kwamba yale ambayo ni ya kikanuni na yanahitaji kufanyiwa kazi, kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamesema, yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuyafanyie kazi, na yale ambayo yanatakiwa kufafanua tuyafafanue. Sisi kama wizara pamoja na pacha wangu pamoja na wizara zingine, kama ambavyo tutakutana kwenye kikao kingine kikubwa, sisi tutayafanyia kazi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.